Q-Chilla ama Q-Chief ameweka picha ya rapper Madee kwenye peji yake ya Instagram na ameweka ujumbe ambao kiukweli sijui kuna shida gani ambayo imetokea kati yake na Madee ama huyu kijana ambaye anasema ni kijana wa Madee, kwa sababu ameandika kwamba next time kijana wako akija na mkewe aje na ada za wazee, maana naona hana adabu, mkanye au tumalize. So sijui anachokimaanisha hapa Q-Chilla ni kitu gani. Unafahamu Q-Chief alijiweka wazi kwamba yeye ni mtu ameshakuwa mtaalamu sasa hivi, anadili na masuala haya ya kitabibu, si ndio? So Madee kijana wake ni yupi anayezungumzwa hapa? Na anasema kwamba akija na mke wake basi aje na ada ya wazee. Ada ni kama pesa, si ndio? Sijui hapa nini ambacho Q-Chilla alikuwa anataka kukisema, lakini hiki ni kitu ambacho kimesababisha mashabiki wengi sana wamtolee povu, kwa sababu wanasema wewe unagombana na kila mtu. Kumbuka pia Q-Chilla amekuwa akimattack Diamond, anasema kuna figisu ambazo Diamond amekuwa akimfanyia kwenye mambo mbalimbali. So hii sio mara ya kwanza kumuona pengine Q-Chilla akimweka msanii na kumchana direct bila kuficha. So hiki ambacho amekiandika hapa akifungui moja kwa moja nini ambacho kimetokea, lakini reaction ya mashabiki ni kama hawapendi pengine kumuona Q-Chilla akiwa kwenye hii mikwaruzano na wasanii wenzake. Huyu mmoja mfano mzuri ameandika kwamba kabla sijaanza kumfuatilia mtandaoni ndo msanii nilikuwa na muheshimu sana kupitia kazi zake na ukimya wake, nilichukulia ni maturity. So ina maana sasa hivi hamuheshimu ama ni nini? Mwingine ameandika ameacha lakini bado ana tabia za wala mambo kama hayo. Q-Chilla amepoteza ladha, kila mtu mbaya kwake. Mwingine ameandika wewe jamaa utamuona hata Mungu mbaya kwako. Comment nyingine inasomeka kwamba wewe na wewe hueleweki, mtu mzima wewe tulia, sisi tunakukubali kama legend, mwenye akili timamu, acha lawama, Chilla, stay strong. Mwingine ameandika kwa hiyo wewe ulitaka mtu amvunjie heshima anyamaze? So anajibizana hapo. Wewe kuna siku utagombana hadi na amiri jeshi wewe. You are tired of, I'm tired of this stupidity stuffs daily. Du, sawa. Mwingine ameandika kwamba ushapotea imebakia kulalamika tu. So ndio hivyo, mashabiki wengi ambao wanapita hapa kwenye sehemu ya comments wanamwandikia vitu kama hivyo. Kwamba sio sawa, wewe utagombanaje na kila mtu kila siku, wewe una migogoro na wasanii wenzako tu. Why wewe tu? Una mtazamo gani hapo chini kwenye sehemu ya comments? Nikukumbushe pia ku subscribe hapa SnS na kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz.
Je, wewe ni msanii wa muziki? Uko tayari kupeleka muziki wako katika hatua kubwa zaidi? Tunaweza kukurahisishia na Ospo Music. Tunakusaidia kusambaza muziki wako kote ulimwenguni, kupata pesa na kukuza kazi yako ya muziki. Kwa kubonyeza mara chache tu, utaanza kusambaza muziki wako duniani kote. Unasubiri nini sasa? Tembelea www.ospomusic.com na ujiunge na familia ya Ospo Music leo.